Istighfar ni ibada tukufu kubwa sana ambayo kazi yake ni adhimu katika maisha ya Muislamu, kazi kubwa katika maisha ya Muislamu. Ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha Waislamu wote kuitekeleza ibada hii kwa sababu ya lile tatizo la kwanza linalomkumba mwanadamu au Muislamu, kwamba kila Muislamu anafanya makosa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea istighfar ambayo Muislamu akishikamana nayo inampelekea kuondoa yale makosa na kufuta yale madhambi aliyoyafanya. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha na akatuhimiza sana kutushikamane na istighfar wakati tunapokuwa tumekosea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim, na wale waja wema sifa zao ni kwamba idha fa'alu fahishatan, wanapofanya mambo machafu, au dhalamu anfusahum, au wamedhulumu nafsi zao kwa kufanya madhambi mbalimbali na makosa, dhakaru Allah, pale pale wanamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hapa sisi tumekosea. Fastaghfaru lidhunubihim, kwa sababu wamemkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala Mola wao, wanaanza kuutaka kutoka kwake istighfar na msamaha. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani mwingine ambaye anasamehe madhambi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.